DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Tuna, nipo ready kudrop na story kibao tu ambazo zimefanya vizuri in and out of Tanzania right now. Kuanzia back in the days kule nchini Marekani pamoja na nchi nyingine za Ulaya, watu wengi walikuwa wanaonyesha car collections zao, especially watu public figures. Sasa kibongobongo ilikuwa ni suala fulani vigumu kabisa kwa msanii kuonyesha car collections, yani magari mangapi ambayo anamiliki na hivyo, yani au sio? Nafikiri ushanielewa. Sasa nakuleta leo mpaka plus 255 na nakupitisha kwenye video fupi ikimwonyesha jamaa ambaye amefanya vizuri kwa miaka kadhaa. Jamaa anaitwa Nay wa Mitego akitupitisha kwenye magari yake ambayo anamiliki right now. Jamaa amejitahidi sana, ni mtu ambaye sasa hivi anaangaliwa sana kwenye upande wa mafanikio, akiwa na nyumba moja smart, lakini ana magari ambayo anayapush na ni mizigo ya maana kinoma noma. Waswahili wanasema unaweza kuwa ni mtu mwenye mwili mkubwa kinoma kutokana na mazoezi, lakini usifanye jambo lolote mbele ya wahuni, au sio? Bodyguard wa rapper Future, rapper maarufu sana kule nchini Marekani, ameshambuliwa na kupigwa vibaya nchini Uingereza na jamaa mmoja kwenye video fupi ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Future, cha kushangaza, alikuwepo lakini hakuingilia ugomvi huo. Lakini mpaka right now ni kwamba chanzo cha tukio hili hakijawekwa wazi, na washikaji walikuwa wanaonekana kama wanakebehi hivi kwamba bodyguard wa Future amepigwa kirahisi sana na watoto wa mtaani kule nchini Uingereza, au sio? Pengine rapper Jay-Z kutoka kule nchini Marekani anaweza kuwa shemegi yake na AY. Story ambayo imekuwa kubwa sana, kwani Beyonce amemtaja kuwa jamaa na asili ya Rwanda kwenye wimbo wake ambao umetoka kwenye albamu yake ambayo inafahamika kama TheLionKing, au sio? Sasa mwimbaji Beyonce ameonekana akimtaja baby baba yake, baba wa watoto wake, kwamba asili yake ni Rwanda kwenye mstari wa wimbo huu ambao kwenye ngoma ambayo inafahamika kama Mood Forever. Tangu kuachiwa kwa wimbo huu ambao ni namba 12 kwenye albamu hiyo, mitandao ya kijamii imelipuka na kila mtu anatamani kujua kama ni kweli, je, Jay-Z anatoka kule Rwanda, yani ni Mnyarwanda. Na kama ikifahamika hivyo, basi AY na Jay-Z wanaweza kuwa ni washikaji fulani vya ni mashemegi, au sio? Washikaji wa mtaani wanasema rafiki wa kweli utamtambua wakati unapata matatizo na kuingia kwenye shida mbalimbali, au sio? Rapper Soulja Boy ameamua kubadilisha mfumo wa maisha yake kabisa tangu achiwe kutoka gerezani wiki iliyopita. Mtandao wa TMZ umeeleza kwamba Soulja amewafukuza marafiki zake wote ambao walikuwa wanakaa nyumbani kwao na kupunguza wengine wengi kwenye mizunguko yake, yani alikuwa anakula nao bata na vitu vingine kibao. Kingine, amepunguza matumizi ya mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter pamoja na Instagram. Sasa haijawekwa wazi kwa nini jamaa ameamua hivi, lakini ni kutokana labda na mafundisho, na inasemekana kwamba rafiki zake hao huwa wanamuingiza kwenye matatizo mara kadhaa. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection kwa more updates, pamoja na Instagram account to follow pale Instagram Dozen Selection kwa more updates za burudani. DsInTheMorning.